Kwa hiyo nikairudisha kwa fundi akaitengeneza vizuri, ikarudi. Ilivyorudi nilikuwa nimeshapata kijana na haikuwa muda mrefu, ndani ya mwezi tu nilikuwa nishapata kijana.
Mwaka gani huo? Okay.
Yes, yule kijana alifika na kuanza biashara 2016.
Mwaka huo 2016. Okay.
Akawa anaenda kwenye biashara yake, tulitafuta center ambayo ni kituo cha daladala.
Sasa.
Ehe, akawa anaenda kwenye biashara yake, jioni anarudi nyumbani. Lakini sasa kipindi cha mvua mvua hichi, siku anarudi nyumbani akawa ameteleza, kwa sababu ilikuwa kwenye toroli, akateleza ikadondoka chini ikapasuka.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa kama vile ndo hatuwezi tena kufanya ile biashara vizuri. Sasa natengeneza, tulirepea kidogo, tukawa natengeneza, lakini sio kwa wingi kama vile ilivyokuwa mwanzo.
Ndio. Sawa sawa kabisa.
Kwa bahati mbaya yule kijana alipata msiba nyumbani kwao, akaenda, lakini baada ya kuondoka hakurudi tena.
Oh.
Kwa ile mashine moja kwa moja ikawa ndio imefikia mwisho wake.
So ulianzaje kutengeneza keki?
Okay, kwa upande wa keki nitakurudisha nyuma kidogo, kwa sababu mimi nimesomea mambo ya mapishi.
Okay.
Yes, na maana kabla ya ajira yangu nilikuwa nimesomea mambo ya upishi na ushonaji na nini, kwa hiyo na vyeti vizuri tu vya mapishi. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba yes, nikaona kwamba kitu ambacho nilikuwa nakifanya kwa nini nisikifanyie kazi?
Kwa hiyo ni mapochopocho kwa
Nikajirudisha, nikaanza kutengeneza kidogo kidogo huku nawapa watu pengine nawapa tu ofa, nimetengeneza mwenyewe na nini. Okay, mtu anaona kumbe inawezekana, na mimi nikaona yes, kumbe nikiweka nguvu hapa kinawezekana. Kwa hiyo pale ndio nilipoanza kupika mimi keki. Yes.
Na ilikuwaje mara yako ya kwanza kutengeneza keki zako za kwanza, watu walianzaje kuchukulia keki zako?
Kiukweli nilianza kutengeneza keki kwa sababu nilikuwa nimeshatengeneza huko awali ya kujikumbusha, ilikuwa nzuri kiasi chake, lakini pia the way ninavyozidi kuendelea kutengeneza naendelea kupata vitu kupata vitu kupata vitu mpaka leo hii.
Sawa sawa kabisa.
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri, keki tamu imechambuka, mtu unakula unajisikia vizuri. Yes.
Nataka kuniambia kwamba katika utengenezaji wako wa keki hukuwahi kutegemea kujifunza kwa watu wengine ambao wanatengeneza keki, au ni wewe mwenyewe pamoja na uwezo wako na ubunifu wako katika utengenezaji wa keki kuleta ladha kitofauti na kipekee yako bila kujifunza kwa watu wengine?
Oh. Okay, siku zote kwenye maisha kujifunza kwa mtu mwingine ni nzuri zaidi. Kwa hiyo nimejifunza sana sana kupitia watu wengi. Kwa mfano, Laura Cake, nimeingia pale nimejifunza vitu kwenye YouTube yake. Mziwanda Bakery, nimeingia pale nimejifunza vitu kupitia yeye. Nimempigia simu, unafanyaje dada, unafanyaje? Anaendelea kunifundisha na mimi naendelea kupata vitu kupitia kwake, ndio maana mpaka leo niko hapa.
Safi sana.
Okay, kwa upande wa keki nitakurudisha nyuma kidogo, kwa sababu mimi nimesomea mambo ya mapishi.
Okay.
Yes, na maana kabla ya ajira yangu nilikuwa nimesomea mambo ya upishi na ushonaji na nini, kwa hiyo na vyeti vizuri tu vya mapishi. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba yes, nikaona kwamba kitu ambacho nilikuwa nakifanya kwa nini nisikifanyie kazi?
Kwa hiyo ni mapochopocho kwa
Nikajirudisha, nikaanza kutengeneza kidogo kidogo huku nawapa watu pengine nawapa tu ofa, nimetengeneza mwenyewe na nini. Okay, mtu anaona kumbe inawezekana, na mimi nikaona yes, kumbe nikiweka nguvu hapa kinawezekana. Kwa hiyo pale ndio nilipoanza kupika mimi keki. Yes.
Na ilikuwaje mara yako ya kwanza kutengeneza keki zako za kwanza, watu walianzaje kuchukulia keki zako?
Kiukweli nilianza kutengeneza keki kwa sababu nilikuwa nimeshatengeneza huko awali ya kujikumbusha, ilikuwa nzuri kiasi chake, lakini pia the way ninavyozidi kuendelea kutengeneza naendelea kupata vitu kupata vitu kupata vitu mpaka leo hii.
Sawa sawa kabisa.
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri, keki tamu imechambuka, mtu unakula unajisikia vizuri. Yes.
Nataka kuniambia kwamba katika utengenezaji wako wa keki hukuwahi kutegemea kujifunza kwa watu wengine ambao wanatengeneza keki, au ni wewe mwenyewe pamoja na uwezo wako na ubunifu wako katika utengenezaji wa keki kuleta ladha kitofauti na kipekee yako bila kujifunza kwa watu wengine?
Oh. Okay, siku zote kwenye maisha kujifunza kwa mtu mwingine ni nzuri zaidi. Kwa hiyo nimejifunza sana sana kupitia watu wengi. Kwa mfano, Laura Cake, nimeingia pale nimejifunza vitu kwenye YouTube yake. Mziwanda Bakery, nimeingia pale nimejifunza vitu kupitia yeye. Nimempigia simu, unafanyaje dada, unafanyaje? Anaendelea kunifundisha na mimi naendelea kupata vitu kupitia kwake, ndio maana mpaka leo niko hapa.
Safi sana.
Yes.
Okay. Dada Degner, umeweza kuelezea safari yako Mpaka hapo ulipofikia. Kuna kitu nataka uweze kuongea na Watanzania, mabinti pamoja na wakina mama kama wewe. Naamini na pia ulishawahi kuniambia kwamba wewe ni mama pia. Tuanze kwanza na wanafunzi, mabinti ambao wapo vyuoni, tumeona wanajitahidi sana katika kufanya biashara ndogo ndogo. Utakapata bumu lake, sababu bwana, 200,000 hii nitanunua vimkoba, taposti status, jamani nauza vimkoba, jamani natengeneza vikorosho, natengeneza ubuyu. Mabinti sasa wamechakarika, wameinuka kwamba nataka kufanya jambo. Unawashauri nini au unawatiaje moyo mabinti wanafunzi ambao wapo vyuoni, ukiachana kusoma, wanategemea biashara ili kuweza kujiingizia kipato, eza wapate kuweza kulipia kaada kidogo na matumizi mawili matatu, kama mama na pia kama mfanya biashara?
Okay. Kwanza ni washauri wale wanao, ana mtaji wake anataka kufanya kitu, unatakiwa kujipa nguvu wewe kwanza kwamba hichi kitu naweza. Hicho ndio kitu pekee ambacho kitakufanya wewe uifanye ile kazi yako kwa moyo.
Sawa kabisa.
Usipoifanya kwa moyo kwamba leo nimekosa kwa nini, usiweke hiyo. Ukikosa ikupe wewe changamoto ya kupambana zaidi. Kwa hiyo ile kidogo amegawa ile bumu yake, sio kwamba hana nayo kazi, ana kazi nayo, lakini anagawa kidogo ili iweze kuzalisha kingine. Pengine anaweza akaanza tu kidogo ikaisha, sasa akaona sasa imeisha itakuwaje?
Ndio.
Hapana, usikate tamaa kwamba nimeamua naenda kununua vibegi, handbag na kuja niuze. Ukipata hasara, tafuta ni wapi ulikosea uweze kupa.
Ili uweze kuimprove.
Yes,
Na kuna mwingine naye anaona wenzake tu wanauza vibegi na post status na nini, basi anajikuta na yeye anaiga. Fanya kitu kwa moyo kwamba mimi napenda, mimi labda kwenye mapishi, mwepesi kwenye keki, ndio nikitoka chuo natengeneza keki zangu na mashine yangu na nini, kila kitu natengeneza, mkokoteni nini natengeneza na wauzie wenzangu wa chuo na vitu kama hivyo, yaani kitu ambacho napenda kutoka moyoni.
sio rahisi kabisa. Yes, kile ambacho unakipenda kifanye na ukifanye kwa moyo, usikatishwe tamaa na mtu ama vitu ambavyo unakutana navyo, kwa sababu hakuna mtu anayefanya biashara bila changamoto.
Safi kabisa. Sawa sawa kabisa.
Kama mashine mimi iliharibika, lakini nikatengeneza na leo hii niko hapo ambako niko.
Ndio ndio. Okay.
Ina maana ningekata tamaa, ina maana singejaribu kufanya tena kitu kingine, lakini nilijipa moyo, naona inawezekana.
Safi kabisa.
Kila siku naendelea kusema inawezekana, inawezekana, na ninaendelea kufanya.
Safi kabisa.
Wasikatike moyo kabisa. Wale walioko nyumbani, nyanyuka, fanya kitu.
Waliokuwepo mtaani sasa.
Yes, fanya kitu, usikae kuzubaisha akili, changamka kwamba naweza, jitoe akili. Mwambie mtu hata nitakuwa nafagia hapo, nipe 2,000, eka ile 2,000 yako kama akiba. Kama huna kitu cha kula, kula 1,000, 1,000 hifadhi.
Na sasa hivi pia katika halmashauri kuna mfuko wa maendeleo ya vijana ambao vijana kama mpo kama kikundi mnaweza mkaenda katika ofisi za halmashauri yoyote ile na kuweza kuomba mkopo kwa ajili ya kufanya jambo kama mna project yenu, business proposal yoyote. Kwa hiyo vijana tuinuke sasa tuweze kufanya jambo,
Wafanye, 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 yani wafanye kwa kurudia rudia, warudie, warudie, wasikate tamaa. Ile itawafanya wao waende sehemu nyingine. Tatizo la Watanzania tunarudi nyuma kwa kuogopa kufeli. Hapana, hiyo hapana.
hasa watoto wa kike.
Yes, tena watoto wa kike sasa hivi wanatakiwa wawe viongozi wazuri katika mitaa yao, kwamba tunaweza, tunaweza. Yes.
Kweli huyo ndio alikuwa dada Degner. Tumemsikia akiweza kutoa ushauri kwa mabinti wanafunzi ambao wapo chuo, lakini ukiachana masomo yao wanapambana kufanya biashara. Wengine wapo mtaani wamewekeza sehemu mbalimbali katika biashara ili ziweze kuwapatia vipato vya kuweza kufika sehemu fulani. Mmemsikia. Basi wapenzi watazamaji, siku ya leo wangetamani kuweza kufahamu nini ambacho kipo mezani kwetu kutoka kwa dada Digna. Naona kuna bidhaa hapa. Basi nimkaribishe dada Digna aweze kuelezea kwa haraka haraka bidhaa ambazo zipo hapa mezani.
Okay, na pia nipo kwenye hii kampuni inaitwa Genice. Kuna bidhaa mbalimbali za asili Kabisa zinatengenezwa hapa nchini kwetu Tanzania. Kuna haya hapa ni mafuta ya nywele.
Okay.
Hii hapa ni steaming kwa ajili ya nywele. Pia hii hapa ni steaming kwa ajili ya nywele natural zaidi na dread. Pia tuna conditioner yetu ya kampuni ya Genius, ni nzuri kwa watu wenye nywele nyingi. Pia unaweza kujipatia shampoo yako ya Hebo pale, ni nzuri kabisa.
Okay.
Unaweza kupata mafuta yetu ya Genius Hebo Hair Food. Haya ni mafuta ya nywele ya maji. Pia kwa wale ambao wenye vipara, haya ni mafuta mazuri sana. Wanaume wale ambao wana vipara wanaweza kupaka wakatumia, matokeo yake ni mazuri pia.
Okay.
Pia tuna bidhaa za ngozi, ipo serum kwa ajili ya kuondoa makovu sugu na vitu vingine vidogo vidogo kama arara, chunusi, madoa. Ipo hii hapa lotion yetu ni nzuri sana, ni lotion ya asili, anaweza kutumia mtu yeyote.
Okay.
Ipo kopo dogo, ipo kopo kubwa, una soft na laini na kuondoa madoa.
Unafanya ngozi iwe we.
Pia kwa wale wenye stretch mark wa mama wenye michirizi ya tumbo, kwa wale mama wajawazito, hii ni nzuri sana, inaondoa michirizi.
Wala wajawazito hao.
Pia tuna scrub yetu ya kahawa. Hii ni scrub nzuri sana, ni scrub natural, inasoftisha ngozi, inaondoa madoa. Pia ni nzuri sana kwa watu wote, mwanaume na mwanamke wote wanaweza kutumia, na ukitumia hii ndani ya muda mfupi unapata matokeo mazuri.
Unatumiaje labda kwa siku au
Kwa matumizi yes, kwa wiki mara mbili tu kwa wale wanaotumia usoni.
wiki mbili?
Yes, unapaka unakaa usugui uso, unapaka unakaa dakika 10 mpaka 15, unanawa kawaida.
Okay.
Hii ni nzuri sana kwa watu wote.
Sawa sawa kabisa.
Pia unaweza ukajipatia sabuni, zipo za aina tofauti tofauti. Kuna sabuni ya kahawa, kuna sabuni ya karafuu, kuna sabuni ya mchele na sabuni ya maziwa. Ni nzuri hii sabuni ya maziwa, inafaa pia kwa watoto wachanga, ni nzuri.
Sawa sawa.
Niwakaribishe sana. Na hizi lotion zipo za aina mbili, ipo kwa mtu ambaye ana ngozi ya kavu na huyu ambaye mwenye ngozi ya mafuta anaweza kutumia hii, ni nzuri. Kwa hiyo mwenye ngozi kavu,
Okay. Una wale unakuta uso yani una mafuta mafuta kupi?
yes, anatumia hii, hii ni nzuri.
We.
Kwa mwenye ngozi kavu, hii hapa ni nzuri sana. Kwa mawasiliano zaidi mtachukua namba yangu tuwasiliane kwa ajili ya kupata bidhaa zetu.
Naomba utaje namba yako pia ili na pia na akaunti yako ya Instagram au na social account yoyote ili watu waweze kupata.
Okay. Instagram napatikana kwa jina la Digna Mushi.
Okay.
Facebook napatikana kwa Digna Diaspora. Namba za mawasiliano
Taje taratibu kabisa.
0655 06 32 05.
Rudia tena.
0655 06 32 05. Hiyo ni ya Tigo.
Sawa kabisa.
Ya Airtel 0692 42 36 11. Unapata bidhaa zetu zote.
Sawa sawa.
Niwashukuru sana. Pia leo nimeleta zawadi kwa ajili ya kipindi chetu TV The Great Diary.
Kipindi chetu. The Great Diary TV show.
Nimewaletea zawadi yao, nitapenda niwapatie.
Sawa sawa. Okay, asante sana.
Okay, kama nilivyosema, nimeleta zawadi kwa ajili ya Mr. Focus na timu yake, na nipende tu kuwakabidhi hii keki kwa niaba ya watazamaji wa TV, wa kikundi chetu.
Testi ladha kidogo.
Yes, wataenda, najua muda wa kufuturu bado, kwa hiyo wakifuturu watakata, watajaribu, watakuja kutuambia wamepata nini kupitia keki yetu kutoka kampuni yetu ya Peace and Bakery.
Inshallah.
Karibuni sana sana sana, unaweza kupata mkate, biskuti na keki kama hivi. Niwakaribishe sana.
Kwa kweli mambo ni mazuri sana kutoka kwa dada Digna, na ajaje hivi hivi kaamua atuletee na test, naita hivi test, ili basi sisi kama The Great Diary TV Show pamoja na production team tuweze Kuonja kwa niaba yenu na kuweza kuwaambia bidhaa za Dada Degna sio za mchezo mchezo. Kama unavyoona keki yake hii ni sample tu ambayo tumekuja kuweza kutesti hapa, lakini anatengeneza keki nyingi tofauti tofauti kama mnavyoweza kuziona katika video. Naamini mtapata vitu vizuri kabisa kutoka kwake. Nashukuru sana dada.
Asante sana. Karibu sana.
Shukrani sana.
Asante.
Na kwa kweli niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu azidi kukubariki sana.
Amen.
Azidi kukubariki. Umepitia mengi na mpaka hapo ulipo basi ni kwa neema yake. Na insha Allah basi niweze kusema tu kwamba utafika pale unapotaka kufika.
Amen.
Naamini hilo kwa sababu juhudi siku zote haziendi bure, si ndio? Na naamini watu wanaotazama kipindi hichi, basi naamini sasa namba zile za simu ambazo zimepita hapo, naomba mumtafute, alafu utakuja kuniambia mwenyewe una shughuli yako yoyote, either birthday, harusi, send off, kitchen party, baby shower na shughuli nyingine nyingi. Mtafute Dada Degna akutengenezee keki. Imebaki tu baadaye kusema na wa mikoani, na mimi tunakuja huko sasa.
Amina.
Na bidhaa za urembo pamoja na mambo ya ngozi na kila kitu, basi Dada Degna yupo hapa kwa ajili yako. Tafute halafu utaniambia Mr. Focus, mtafute Dada Degna, na kwa kweli ninafurahia sana bidhaa zake. Siku ya leo hatuna la ziada. Niseme tu kwamba nichukue fursa hii kumshukuru sana Dada Degna kwa uwepo wake siku ya leo, lakini pia wapenzi watazamaji niwashukuru kwa nyie kuweza kuendelea kufuatilia kipindi chetu, kufuatilia chaneli yako ya The Gridiron TV Show, kuendelea kuelimika, kupata maarifa na kujifunza kutoka kwa watu ambao vijana wenzetu wanafanya vitu vizuri. Hivyo naamini mtaendelea kufuatilia na kuweza kutupa comments zenu pale chini ya video tutakapokuwa tunaziweka. Cheki Instagram kama Mr Focus_TZ, namba yangu ya simu hapo chini inapita. Mpaka season nyingine, ikiwa hii ni episode ya mwisho katika season 2 ya The Gridiron TV Show. Asante sana.